Mahujaji kutoka taasisi ya Zanzibar Hajj wamerejea nchini leo baada ya kukamilisha ibada hiyo nchini Saudi Arabia. Tuungane na mwandishi wetu.
Katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Abeid Karume walipokelewa mahujaji hao na ndugu, jamaa na marafiki waliofika kwa ajili ya mapokezi hayo. Akizungumzia safari yao ilivyokuwa, Alhaj Abdurrahman Alhabshi amesema mahujaji hao waliondoka Maka kupitia Jida kwa kutumia shirika la ndege la Oman Air, ambapo waliondoka usiku wa manane na kuwasili Zanzibar saa 8:30 mchana, huku mahujaji wote wakiwa na afya nzuri.
Alhamdulillah, tuliondoka mahujaji 103 na leo wamerudi mahujaji karibu 97 kwa sababu wengine wamebakia Maskati, wao watakuja kwa ndege ya usiku. Na alhamdulillah tumefanya ibada kwa vizuri. Tunashukuru mahujaji kwa ushirikiano wao mzuri.
Aidha, amewasisitiza mahujaji watarajiwa kuanza taratibu za kujiandikisha mapema kutokana na mabadiliko yaliyopo katika serikali ya Saudi Arabia.
Na wale wote ambao wanataraji kwenda kufanya ibada ya hija, basi wafanye maandalizi mapema, kwa sababu sasa hivi hali inavyokwenda maandalizi ya hija lazima yawe mapema ili mambo yote yawe mapema mapema.
Akizungumzia swala la ibada ya hija kwa upande wa wanawake, Alhajat Hidaya amesema kina mama wote nao wamejitahidi kufanya uzuri ibada yao hiyo kwa ushirikiano mzuri wa viongozi wao.
Kina mama wamejitahidi, wametekeleza. Hakuna hata mtu mmoja aliyokuwa upande wa kina mama aliyokuwa hajafanya ibada. Wote wamefanya ibada, yalokuwa nguzo hawakuweza kutembea kwa miguu yao, wametembea kwa wheelchair waliokuwa wagonjwa, lakini yote nguzo na wajibu umefanyika. Hakuna hata mmoja aliyoachwa nyuma.
Sambamba na hayo, amewasisitiza waumini kutekeleza ibada ya hija wakiwa na nguvu ili kuweza kumudu matendo yote wenyewe.
Ibada ya hija kwa mwanamke ni jihadi. Sasa kwa mtu mwenye uwezo ni bora aende mapema, akaenda na nguvu zake. Ukienda, tatizo tunalolipata tunakwenda na watu washakuwa watu wazima. Unaona, sasa inakuwa ule mambo mengi yanakuwa anawashinda, kama tatizo la kwenda kupiga mawe ambapo ni wajibu pale, inabidi saa nyingine mtu anakuwa hawezi, inabidi akapigiwe. Ni vizuri mtu akaenda mwenyewe, kila jambo akalifanya mwenyewe kwa uhakika. Na kama tunavyojua kwa Mwenyezi Mungu anaipenda ibada ya kijana kwa sababu anaifanya kwa uhakika kabisa.
Nikiripoti Masud Hamad.
Tifu TV inakuhakikishia kukuwasilishia habari kwa uwezo mkubwa ili kujenga jamii kuwa na uwezo wa mwamko wa kufuatilia habari. Unguja na Pemba.